Ni mwenyekiti wa chama cha wapangaji na wapangishaji hapa nchini. Ya chama hiki tumekianzisha tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024 na tumekisajili kupitia pale Wizara Mambo ya Ndani mwaka jana. Lakini zipo sababu zilizotuvutia mpaka kuanzisha taasisi hii. Taasisi hii tumeanzisha baada, kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sehemu ya wafanyakazi, lakini mbali ya hayo niliwahi kuwa mjumbe wa Bodi ya Taifa ya Mishahara. Sasa katika kuzunguka na kutafiti kuhusu kima cha mishahara hapa nchini, nikakuta changamoto nyingi za wafanyakazi wengi kwamba kumbe akicheleweshewa mshahara wake, akirudi kule nyumbani, kwanza mshahara akacheleweshewa kuupata, lakini akirudi nyumbani nako anakutana na changamoto ya mwenye nyumba anataka kodi yake,
Mm.
Hataki maneno.
hataki maneno. Sasa hii nikaiona ni changamoto kubwa na ni challenge kubwa mno kwangu, kwa mimi kama mtafiti.
Mm.
Sasa tuliporudi, kwa kweli lilifanya nikae chini na wenzangu na kujadiliana tuone tunalitatuaje hili jambo. Kwa kweli limekuwa na kizaazaa kikubwa kwa sababu kuna watu wengi leo wameweza kutolewa vyombo nje. Kuna wengine unakuta familia zimeingia mashakani kwa sababu ya swala la kupangishwa ama kupanga. Changamoto ni nyingi sana zinawakuta Watanzania, sio wa mkoa mmoja, karibuni mikoa yote, majiji makuu na miji midogo midogo, unakuta hizo changamoto zipo.
Mm.
Mm.
Lakini tukitafuta mwarobaini wa jambo hili, baada ya kuingia ndani na kuona kwamba chanzo cha tatizo ni nini, unakuta kwamba ni masuala mazima ya ulipwaji wa kodi. Kwanza kodi zinaongezeka bila utaratibu, kwa sababu kodi inapoongezeka ina utaratibu wake, lazima upewe taarifa ndani, ikiwezekana mwezi mzima. Kipindi kile tulikuwa tunasema ndani ya miezi mitatu, lakini ikafika hatua tukasema ndani ya mwezi mzima, yani siku zile 30 unapewa taarifa kwamba bana, kodi yako itakapofika muda fulani kodi imepanda. Lakini sasa hivi unaweza ukaamka tu siku ya mwisho wa mwezi wewe unamlipa mwenye nyumba wako, anakwambia mimi kodi yangu unajua imepanda. Imepanda, huu mjadala mbona mimi siujui?
Kama kodi imepanda
Kama kodi imepanda, anakwambia mimi ndio kodi ishapanda na unataka unilipe, kama huna toka. Sasa huyu unayemwambia atoke, kwanza hukumpa taarifa wala hajui kinachoendelea, lakini
wala hajui. Mm.
Mm.
unamwambia, unafika hatua maamuzi yako ni kwamba toka. Sasa hii ikaonekana sababu yake ni nini? Kwamba mahusiano ya mpangaji na mpangishaji sio mazuri. Kwa sisi kama chama, cha kwanza ni kutoa elimu kwamba kuwe na mahusiano mazuri, hawa watu waishi kama ndugu, waishi kama jamaa. Kwa sababu wewe unapangisha kwa sababu ya uhitaji, kwamba ile pesa unayoipata ikusaidie kwenye mahitaji yako mbalimbali. Maana kile umegeuza ni kitega uchumi chako, na sisi tunasema endelea na kitega uchumi chako. Lakini sasa kitega uchumi kisiwe ni fimbo ya kuwaumiza watu wengine kwa sababu mimi na kitega uchumi au na uwezo fulani.
Mm.
Hawa wote wana uhitaji. Mwenye kutafuta pesa ya kupangisha na uhitaji wake, na wewe unaopangisha nawe unafanyaje? Na una uhitaji wako.
Hapo hapo Abdalla.
Na
Umeanza vizuri kabisa na umeweza kudadavua nini ambavyo vinapatikana kwenye nyumba. So ni tunaendelea, lakini naomba nikuibie dakika kadhaa saa neno ambalo mmelibeba kwa ajili ya kuzungumza ama kutuambia.
yeah.
Okay.
Nilitamani kuuliza swali pia, swali moja, yes.
Au una swali? Sawa, tuendelee. Okay.
Yes, mimi nilitaka kuuliza kuhusiana na kodi zile za pango ambazo tunazilipia, kwamba kuna baadhi ya nyumba ukienda unakuta nyumba ni ya kawaida, lakini kodi ya pale unakuta ni kubwa.
Ndio. Kweli.
Sasa nyie kama viongozi, hili swala la upangaji wa kodi za pango mmelizingatia vipi?
Okay, nashukuru sana.
Mm.
Swala hili limekuwa likilalamikiwa kwa muda mrefu sana na watu wengi, sababu kweli kama ulivyosema kwamba unaweza ukaikuta nyumba haiko kwenye mazingira yanayoendana na hiyo kodi inayotajwa. Ni vitu viwili tofauti, lakini unaambiwa bwana, kodi ni hii hapa.
Mm.
Hili limekuja hivi kwa sababu gani? Kwanza uhuru ambao niliusema mara ya kwanza kwamba tumeachia uhuru mno, tumeachia vitu vinajiendea ndivyo sivyo. Matokeo yake ni kwamba kila mtu anaamua nini cha kufanya. Hatuna maeneo elekezi kwamba eneo fulani bei yake ni hii, eneo fulani bei yake ni hii, na eneo fulani bei yake ni hii. Au nyumba hii unaoiona hapa bei yake inaendana na gharama hizi, au nyumba hii inaendana na gharama hizi. Hili swala kwa kweli kwa nchi yetu sisi ni maeneo machache sana, labda nyumba za serikali.
Kwa mfano ukienda kama National Housing, ukienda labda TBA, ukienda labda Watumishi House kule, ukienda labda NSSF, hao ndio wamejiwekea hayo mazingira kwamba bwana viwango hivyo
Kiwango fulani ukifika hapa S unapewa hii, ndio.
Kiwango ya. Sawa.
kutokana na uendeshaji wao na mashirika jinsi yalivyo. Na ndio maana unaona sasa watu karibuni asilimia kubwa wanakimbilia kule kwenye mashirika, japo nao wanapata changamoto kwamba nyumba zile unakuta muda wote unakuta zimeshajaa. Lakini wengi wanaenda kule kwa sababu ya unafuu huo. Lakini ukija kwenye nyumba zetu hizi za huku Uswahilini binafsi sasa, huku ndio kuna changamoto nyingi sana ambayo inajitokeza kwamba unaikuta nyumba nyingine ziko mabondeni, lakini ukikuta gharama yake unaweza ukatoka mbio.
Binafsi sasa hizo.
Nyumba nyingine unaikuta kabisa hata yani ukaaji wake wa ile nyumba yenyewe unaikuta kabisa na kodi inayotajwa ni vitu viwili tofauti. Sasa hili linakuja kwa sababu gani? Itakiwa nizungumze tu kwenye eneo ambalo natakiwa tuwe tunahusika nalo. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wana kazi kubwa, na niwaombe Wizara ya Ardhi kupitia kitengo chao cha Real Estate Milk wana kazi kubwa sana ya kuifanya hili ili liweze kuwaletea tija wa Tanzania. Yaani Mtanzania leo ajue kabisa kwamba nikienda eneo fulani kodi yangu nitakao kabiliana nayo mimi kwenye ulipaji ni hii, na nikienda eneo fulani nitakabiliana na kodi hii hapa. Hili likifanikiwa, na naamini nao wako kwenye mchakato huo, litaleta tija kubwa sana, na Watanzania watajiona sasa kwamba kumbe taifa letu imefika mahala pa kutupa thamani ya maisha yetu au ya makazi yetu mahala tunapotaka kuishi. Lakini kwa sasa kwa kweli kuna mtihani mkubwa sana kuhusu swala hiyo kodi uliosema kwamba maeneo yale changanyikeni kule, wanasema kwamba kodi, yani mtu anataja kodi anayotaka yeye.
Kwa hiyo kwa muktadha huo inamaanisha kwamba let's say Kigamboni, wakazi wa Kigamboni walipe kodi kiasi fulani, wakazi wa Tabata 50,000, si ndio?
Ndio. Yeah. Ndio.
Temeke 20,000, mfano huo ni mfano.
20,000 ni mfano, ya, ni mfano.
Mbagala 10,000.
Ilala kiwango hiki.
Kuna shida ambayo naiona itakuwa ni ngumu kidogo hapo, kwa sababu nyumba inaweza ikawa iko Kigamboni ama iko Tabata, lakini viwango vyake ni vya gharama zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Nyumba inaweza ikawa iko Sinza ama iko eneo lolote, vile nyumba ilivyojengwa.
Ndio. Ndio.
Kuna nyumba ambayo ina tiles ambazo ni za kawaida, kuna nyumba ambayo ina tiles zenye hadhi ya juu zaidi, kuna nyumba ambazo zina madirisha aluminium.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa bei tukiweka moja si itakuwa changamoto, tunaumiza wenye nyumba.
Sio, hatumaanishi bei moja.
Okay.
Tunachosema kwamba yani thamani ya nyumba ndio inaileta thamani ya kodi yako.
Yeah.
Thamani ya nyumba ndio inakuja kuthaminisha na
Thamani ya nyumba,
Kodi yako.
kodi yako.
kodi yako ambayo unataka ulipwe pale.
So nataka ulipe milioni 1, nyumba haieleweki kwa sababu tu una shida.
Lakini unataka ulipwe wewe kwa mfano.
Lakini okay.
Na kingine ambacho ni cha hatari zaidi, tunakwenda kwenye masuala haya maka hapa tunazungumzia makazi, sio kitu kingine.
Ndio makazi.
Tunachogusa kote ni maeneo ya makazi. Haya yanatupa shida nyingine kubwa zaidi, na nakumbuka kwamba kulifanyika uzinduzi wa sera ya ardhi. Wote tunakumbuka hilo.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Sasa pamoja na kuwepo kwa sera ya ardhi, bado tunatakiwa tuilete sera ya makazi. Sera, tutakapoingia kwenye sera ya makazi itatusaidia sasa kujua kwamba maeneo gani yanastahili kodi zake ziende hivi na maeneo gani kodi zake au nyumba gani iende na thamani ya kodi hii.
Yeah.
Kutokana na uhitaji sasa, kwa maana ya kwamba mtu hawezi kuwa Goba na bei yake ikawa sawa na Sinza ama Kinondoni.
Kuitaka yeah.
Yeah.
Hapana.
Hapo sasa nimekuelewa Abdallah.
Yeah.
Sawa. Saa 11 dakika
Katika mengi ambayo tuko nayo na nawiwa na pia nahamasika sana kwa sababu naona kwamba kuna vitu sisi kama chama kuishauri serikali, na katika kuishauri kwetu kwa serikali ni kuna neno nimezungumza hapa kwamba serikali za mitaa zipo, lakini serikali za mitaa zimeachwa, zipo inahangaika na mambo mengine.
Ndio. Okay.
Lakini kuna mambo swala inahusiana na makazi, serikali za mtaa zilikuwa kama vile hazihusiki. Na ndio maana kwenye swala hili nikaliona kwamba serikali tuisaidie hapa au tuishauri kwamba wapangaji na wapangishaji wawe na nafasi na wasiziogope serikali zao za mitaa mahala popote zilipo. Wakatoe taarifa pale, mimi na nyumba yangu napangisha iko 1 2 3 kutokana na location iliyokuwepo.
Lakini mpangaji naye pia asipate shida na asione aibu kwamba mimi nataka nende nikapange mahala fulani, naye aende serikali ya mtaa akatoe taarifa zake, jamani, mimi ninakuja ninahitaji nyumba, na watamuonyesha nyumba kwa kadiri ya uwezo wake anaohitaji kwa ukubwa wake, ili wamuonyeshe hiyo nyumba kama inastahili sawa, haistahili ataenda sehemu nyingine. Hii kwanza naonea huruma sana wapangishaji.
Ndio.
Naonea huruma kwa sababu kama mimi na nyumba zangu 2, 3 au 4, 5 au 6, zote hizi naenda kutoa hela ya kila mwezi kumpa dalali. Sijui umenipata?
Mm.
Nakuelewa.
Natoa hela ya kila mwezi kumpa nani?
Dalali.
Dalali.
Ila hela tunatoaga sisi.
No, wenye nyumba wanatoa.
Si mimi najua mara
Hapana.
Mwenye nyumba na
nyingi sana.
Wenye nyumba wanatoa na wanatoa.
Mm.
Tena yeye ndiye anashikwa kwelikweli, anaambiwa wewe umeniita mimi nimekuletea mteja.
Kwa hiyo kumbe wanalipwa mara mbili.
Analipwa mara mbili.
Sisi tunamlipa na yule.
Na mwenye nyumba naye anatoa.
Kwa madalali ni
Yeah.
Oho, kila mwezi.
Okay.
waizi.
Kila mwezi.
No, yani kwa mfano
Mm.
umeipata nyumba.
Ndio.
Kwanza anayekushawishi ulipe miezi 6 ni dalali, sio mwenye nyumba.
Ndio.
Mm.
Kama unalipa miezi 3, anayekushawishi nani? Ni dalali, sio mwenye nyumba.
Dalali. Mm.
Lakini katika kulipa ile miezi 3 au miezi 6, ujue wewe mpangaji una mwezi mmoja wa 4 utabulipa kwa sababu ya dalali. Yaani unalipa kinywa chake.
Mhm. Sawa.
Unalipa
Kinywa cha.
Kinywa chake.
lakini chumba hakipo. Yani chumba chake ni kinywa chake.
Mhm.
Sijui umeipata.
Ndio.
Mpangishaji naye atapigwa naye ya mwezi kwa kumuita yule bwana, kitendo cha kumletea mteja, naye lazima atalipa.
Kumbe huwa inakuwa hivyo eh?
Anakuambia hela atakupa nani? Mimi nishatumia bwana.
Mhm.
Sijui umenipata?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mazingira haya ndiyo mazingira ambayo yanaleta shida kwenye masuala mazima ya makazi, na ndiyo yanachangia migogoro kuwa mingi. Lakini pindi mnapoingia kwenye mgogoro wa wewe na mpangishaji wako, dalali hutomuona, utabakia wewe na yeye.
Abdallah, kuna story moja niliwahi kupata ya kaka mmoja amepanga eneo fulani na kaondoka, kama sasa hivi yuko kwenye shughuli zake, kurudi jioni akakuta kila kitu ndani kule kimeibiwa, yani godoro, kitanda na kila kitu, kila kitu.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Na alikuwa amepanga, amempa mwenye nyumba kodi ya miezi 6.
Ndio.
Lakini baada ya vile alikuwa amekaa mwezi mmoja, akamfuata mwenye nyumba kumwambia kwamba mimi naomba unisaidie ile kodi yangu ili kidogo nikajipange upya, kwa sababu mazingira ninayoyaona hapa nimeona sio rafiki.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Nachotaka kumaanisha ni kwamba kuna maeneo ambayo unaona nyumba ni nzuri, iko vizuri, lakini pengine kilala usiku hupati amani, kuna kelele,
Mm. Mm. Ndio. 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 Ni kweli.
Mm.
unakuta labda kuna vile vitu ambavyo hauwezi kuvijua mpaka uishi hapo unapoishi.
Ile ya mm.
Ni kweli. Hizo changamoto zipo.
Zipo.
Yeah.
Je, mimi nimelipa kodi ya miezi 6.
Ndio.
Nimekaa nimekuja kugundua kumbe pale bwana usiku kuna mtoto analia halali na yuko kwa jirani.
Ndio. Ndio.
Na hayo yote nisingeyajua kama nisingekaa pale.
Ndio.
Mm.
Sawa sawa.
Je, nina haki ya kupewa pesa na ya nyie kama viongozi wa wapangishaji na wapangaji?
Okay, nashukuru sana. Narudi tena pale pale mwanzo nilipoanzia. Nilisema hivi, ili wewe usipate hizo changamoto na uweze kuzikabili kwa wakati na kuzitolea majibu kwa wakati, lipa kodi yako ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja mimi naweza nikauvumilia hizo changamoto nitakao kutana nazo, mwezi
Mm.
Ndio.
ukiisha mimi naondoka.
Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tulipe kodi ya mwezi mmoja pengine ili kujua je, yaliyomo yamo.
Yeah, okay.
Ehe. Lakini ukilipa miezi 6,
Yaani kama nyumba inafaa.
Mm.
ukilipa miezi 3, manake umeingia jela mwenyewe.
Hawezi.
Sasa mwenyekiti taifa, kuna hili jambo lipo.
Naam. Ndio.
Kuna wakati
Eh.
Ndio.
ni kweli mtu unakuwa unahitaji nyumba kweli, umeiona nyumba unahitaji.
Ndio. Mm.
Sasa mtu anakuambia kama vipi, ondoka basi mimi nilete mtu mwingine.
Ndio.
Yaani kuna maneno ya shombo kama hayo, na sisi ndo kama hivyo, unaweza kujikuta haujajenga, ndo unajitafuta ujipate.
Ndio.
Kuna vitu kama hivyo, ondoka bwana, hii nyumba mimi aje mtu mwingine, nyumba ni ya kwangu. Yaani hapo haki ya mpangaji hapo inakuwaje? Zile kwenye hatua za awali, unajua hapo ni katikati tayari mtu ameshatoa pesa.
Mm.
Lakini ni pale mtu umeiona nyumba umeridhika, bwana sasa hii nyumba mimi naweza kulipa, lakini naomba nilipe mwezi mmoja.
Mm. Mm.
Mtu anakuambia mimi nyumba yangu miezi 6. Kwa hiyo kama inawezekana pengine
Ndio.
Kuna mikakati tayari mmeshaianzisha hawa wenye viti waanze yani hizo taarifa wazipate mapema ili wao wenyewe washughulike na hawa watu pale mwanzo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nasema hivyo, hapa mwanzo inawezekana ikawa ndo kwanza chama kinaanza, sio asilimia kubwa wana hizo taarifa zote, na sio wengi wenye elimu kwamba sasa hivi mmeanzisha chama ambacho kinatetea haki za mpangaji pamoja na mpangishaji, si ndio?
Ndio. Ni kweli. Ndio. Mpangishaji. Ndio. Ndio.
Wao wanachojua ni kwamba mwenye nyumba ana nguvu, bajaji naye eti bajaji, dalali naye pia
Hii mikopo inakuumiza ya bajaji.
hatari, ogopa hivi vitu. Hatari.
Ehe.
Yaani ogopa sana hivi. Kwa hiyo unakuta dalali naye anajikuta ana nguvu yake wakati anakutafutia wewe nyumba. Sasa hapa kuna mkanganyiko, nafikiri shida inaanza pale pale mwanzo, na kama huenda haitarekebishwa hapa mwanzo, basi kuna changamoto ambayo huku watu wengi sana watakuwa wanakimbiana hapa mwanzo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa pengine mmeshaanza kusuka mikakati ya hawa, sio tu kusuka.
Ndio.
Chama kina miezi sasa hivi 7
Na mwaka sasa hivi,
Mwaka mzee, mwaka.
mwaka, si ndio?
yeah.
Mimi nikimpigia simu mwenyekiti wangu hapa sijui kama anajua ila.
Na ndio maana nasema hivi, tunajitahidi sana kuzungumza na vyombo vya habari kama hivi, sababu vyombo vya habari ni sehemu ambayo inapeleka ujumbe kwa jamii kwa haraka sana, ili hawa watu wa serikali za mitaa wajue kule waliko kwamba na wao wana wajibu gani kwenye masuala haya,
Ndio.
Okay.
kwa sababu hawa watu wapo na ndio chanzo cha serikali pale, na matatizo yote na matukio yote yakitokea, chanzo cha serikali unaweza kukuta hakina taarifa na tukio lile.
Ndio.
Mwisho wa siku unamkuta yule mtu anaanza kuhangaika na hajui wapi aende, na hata kama akienda, kwa sababu wale nao hawajapewa elimu ya kutosha kuhusu swala hili.
Okay.
Nimeona migogoro mingi, napenda tu niweke wazi hili jambo. Migogoro mingi ilikuwa inapelekwa kwenye serikali za kata,
Ndio.
baraza la kata. Kwa nini wanapeleka baraza la kata? Ukienda pale baraza la kata, kuna sheria wanaitumia, sheria namba 12. Sheria namba 12 ukienda kuiangalia inakwambia mpangaji ni mvamizi kwenye hiyo nyumba. Yaani tumepeana funguo kweupe, nimekulipa kodi yako kweupe, sijui umenipata.
Ndio.
Tumetiliana mikataba saini kweupe, na wakati mwingine hili swala kutokupeana mikataba nalo ni changamoto. Inafika mwisho wa siku mwenye nyumba akikukasirikia kwamba bwana nataka utoke, kinachokuja ni kwamba inapelekwa taarifa baraza la kata. Baraza la kata wao wanakuja kwa sababu nao kuna posho yao wanakaa nayo pale wanaipata. Baraza la kata inakuja inasema huyu mtu ni mvamizi, inabidi atoke. Tena unaweza katolewa mchana kweupe na vyombo vikatupwa nje bila sababu za msingi.
Ndio.
Lakini ni kwa nini? Kwamba sheria ile inachukuliwa imepelekwa kwenye ile sheria ya ardhi, sababu sheria ya ardhi ndio kuna uvamizi huko, lakini kwenye makazi hakuna uvamizi. Sijui umenipata?
Ndio.
Kwa ndio maana hapa kuna kitu ambacho atakiwa tuwaweke sawa hawa watu.
Okay.
Sheria ya upangaji iko wazi, haimwambii huyu ni mvamizi. Tunapokubaliana mimi na wewe, sijui umenipata, mchana kweupe tukapeana mikataba ya mimi na wewe, maana yake ni kwamba tayari tushakubaliana na utaratibu ule ule.
Hatuwezi kuwa wavamizi
Ukitaka kunitoa lazima uende kwenye taasisi yangu husika, ili utaratibu ule ule
na ufuate ule ule utaratibu.
Yeah.
unifate, tuje tuzungumze, tujue changamoto ziko wapi, tuzitatue. Kama kwa sababu kuna nyumba nyingine ukiingia ni mgogoro,
Ndiyo Abdallah.
Ndio.
tena mgogoro mkubwa sana. Kwa sababu gani? Zipo nyumba leo, unajua haya makazi kuna changamoto nyingi, ukitaka huko mtaani unaweza ukatoka mbio. Kuna nyumba leo namkuta baba mwenye nyumba kazi ya kufanya hana,
Anategemea nyumba.
Yeah, anategemea
Yupo tu anazunguka hapo.
anazunguka tu, lakini akirudi anaweza kamgongea mpangaji wake, mama, hamjapika chochote huko.
tu ipo hiyo, ipo. Au nisaidie hata
Ndio.
Sijui umenipata?
10,000 kijana wangu we.
Kuna nyumba nyingine ukiingia, wapangaji wote wanaambiwa pikieni pale nje, mama ajue kila mtu anapika nini. Kama ni mama, kama ni baba naye ajue watu wanapika nini.
Abdallah una nondo nyingi sana na
Au baba anazunguka kwenye nyumba anachungulia chumbani kwako.
Sasa hiyo ya kuchungulia, hiyo ya kuchungulia, unajua iko hivi, kuna baadhi ya nyumba wenyewe
Abdallah. Okay.
wanawake zao wana heshima zao. Kuna wengine unamkuta jamaa ni mwenye nyumba lakini ni bachelor.
Ni mdogo mdogo tu, anataka pesa.
Na wewe ndugu yangu umeingia pale na mtoto wa kike kipusa. Jamaa kila kiangalia akili haikai.
Ushaanza balaa.
Unajua shazwa balaa.
Aidha jamaa atatafuta songo mbingo na kumwambia mke wako, wewe uko kazini, anamwambia mkeo, mama, mimi ndio mwenye nyumba hapa, mimi ndio namiliki hii nyumba.
Eh. Eh. Mm.
Hata kama jamaa analipa, lakini hela zake analipa kwa misukosuko. Sasa mama, unaonaje
Kwa hiyo bora uje kwangu ili upate nyumba ya kuishi.
Mm.
kama tuyaweke vizuri jamaa, hata kama akichelewa kulipa wewe muendelee kuishi tu.
Kusiwe na mgogoro wowote.
Kusiwe na mgogoro.
Shafii Juma na Abdallah.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Tunawashukuru sana, na kwa sababu ya muda mimi naomba niwakaribishe tena siku nyingine, na fahamu mnafanya kitu ambacho kinagusa mioyo ya watu moja kwa moja, kwa sababu ni maisha ambayo wengi tunapitia.
Asante. Yeah. Ndio.
Tunapitia kwanza hiyo nafasi ya kuweza kupanga, alafu baadaye ndio tuwe na nyumba zetu. So
Lakini kikubwa ambacho nataka nikiache kabla hujamaliza Magari.
yani una sekunde, tuko nje ya muda.
Haya. Ninachotaka kukiamanisha kwako.
Ndio.
Nyumba zote watu wanazopanga au wale wanaopangisha wawawekee vile vitu ambavyo inastahili kulipwa kwenye mikataba ile, ili mkataba sasa mpangaji asije kusema sijui kuna karo, kuna taka, kuna nini. Viainishwe kwenye mkataba ili ajue gharama zake na
Orodhesha vyote ambavyo natakiwa kulipia.
Moja kwa moja.
ili akiingia pale asiwe na kweli ya kuuliza leo mbona kimetokea hiki, kesho kuna hiki, na kuepusha mgogoro ambao hauna maana.
Yeah, huo unajua kabisa. Karibuni tena Abdallah wakati mwingine pamoja na Shafii Juma.
Langu ni hilo.
Asante sana, asante
Asante.
Karibuni sana kwenye Flyover Bongo FM.
sana.
Tukiwa na lolote simu zetu zitaita kuja kwenu. Karibuni tena.
Asante. Shukrani.
Asante, nashukuru sana. Mungu awabariki.
Kijiwe hakiwezi kuwa na mashiko kama akina wazee. Kudiscuss, kutoa mtazamo.
Inapotokea mgogoro kati ya mwenye nyumba na mpangaji wake, wameshindwa kuelewana, shauri lote linakuja kwenye chama.
Mm.
Na sisi kama chama tuna wajibu wa kuwaweka chini watu wawili hawa, tujue changamoto zinatokea kwa sababu zipi, na tukishazijua changamoto imetokea kwa sababu zipi, basi kazi yetu sisi ni kuzitatua.
Mm. Mm.
Shamaliza kuzitatua, mwisho wa siku wanafika mahala wanaelewana, kwa sababu kila kitu ni elimu.
Mm.
Kila unachokifanya hapa duniani bila elimu huwezi kufanikisha chochote.
Kila
Kila unachokifanya bila kupata elimu ya hicho unachokifanya huwezi kufanikisha.
duniani.
Na ndio maana wenye nyumba wengi wanapangisha kwa sababu ya utashi, kwamba mimi ni cha kwangu, nina maamuzi nacho muda wote.
Mm.
Lakini ukirudi ndani zaidi unaikuta kwamba sheria nayo pia inamwambia mwenye nyumba afate sheria za upangaji na upangishaji kwenye maeneo yale aliyokuwa nayo.
Mm.
Usifanye kitu bila kufata utaratibu wa kisheria. Sasa hapa inakuja sasa swala la kisheria. Tunapoingia kwenye masuala makubwa au dhima ya sheria, ndio unaikuta mtu anakuambia mimi nafuata sheria kwa nyumba yangu, mimi nimejenga mimi mwenyewe bwana, hii gharama
Na hayo maneno yanatumika sana.
hizi gharama ni za kwangu mimi, hujasaidia kubeba tofali, hujafanya ni.
Sasa
Lakini tunarudi pale pale kwamba kama ulikubali kupokea pesa ya mtu kwa sababu ya kumpangisha kwa nyumba yako, maana yake lazima kwamba hiyo pesa haiji tu, inakuja kwa sababu kuna kitu kipo. Kile kitu kilichokuwepo, maana yake lazima nacho kifuate utaratibu. Na ndio maana leo utaratibu mwingi unakuta wakati mwingine unaweza kwa kweli tuko nyuma sana, niseme tuko nyuma vibaya mno. Nyumba yoyote ambayo unapewa kwenda kupanga pale unakuta mkataba hakuna.
hapo hapo ndio maana nilikuwa nataka nikwambie kwamba umesema ni lazima mwenye nyumba anayepangishwa na anayepangisha waishi kwenye matakwa ya mkataba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna ambaye amepanga hata mkataba hana, na yeye mwisho wa mwezi analipa tu, yani anajua baada ya miezi 6 mimi nalipa, ila ukimuuliza mkataba upo hajui.
Ni kweli. Ndio.
Hiyo ni moja. Na kuna ambaye mkataba amepewa, lakini tukimuuliza masharti ya mkataba yanasemaje, na huyu mwenye nyumba pia tukimuuliza masharti ya mkataba ambayo umeandika yanasemaje, ni wachache sana ambao wanafahamu.
Ndio. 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 Ndio.
So kwenye tatizo kama hilo linaloanzia huko mwanzo tunafanyaje?
Sasa ndio. Sasa tabia tuliyokuwa nayo kutokana na utashi, maana huo ni utashi. Tabia tulionayo pale unapomuona mpangaji kaja kwa sababu na wewe una shida. Maana kila mtu ana shida zake. Kupanga na uhitaji na kupangisha nako ni uhitaji vile vile. Sasa unapomuona mtu kaja, unaweza kumtuma rafiki yako, bwana, hivi nani aliyewahi kupanga? Hebu nenda kachukue mkataba pale uniletee. Mkataba unaletwa kwenye kopi labda. Mtu hata mwenye nyumba naye pia andika hajausoma. Anampa yule bwana kwamba wewe bwana wewe nisainie tu hapa tumalizane. Lakini mwisho wa siku unakuta sasa kwenye swala hili la mkataba kuna vitu vinakuja kujitokeza. Kuna mkataba wa kulipana, lakini kuna masuala mengine ambayo yako kwenye nyumba ambayo unafikia wewe. Kwa mfano, kwenye nyumba unakutana na swala la umeme.
Kwenye nyumba unakutana na swala la maji. Kwenye nyumba unakutana na swala la takataka.
Taka.
Kwenye nyumba unakutana na swala unaambiwa bana hili kalo limeziba.
Masuala ya ulinzi sijui.
Kwenye nyumba unakutana na masuala ya ulinzi, ulinzi shirikishi.
Ulinzi shirikishi sijui nini.
Kwenye nyumba unakutana na swala unaambiwa bana, nyumbani kwangu mimi ikifika mpaka saa 3 haruhusi mtu mwingine tena yote kuingia humu ndani mwangu. Geti nimefunga au siruhusu mtu mwingine kuingia humu.
Mimi niwe wa mwisho.
Sasa hizi ni changamoto nyingi. Mwingine unamkuta na familia nzuri tu, anaambiwa wewe na familia yako, watoto wako wasicheze nje yangu. Yaani kwenye ule uwanja watoto wako nisiwaone. Kama wanacheza wacheze humo ndani mwako. Sijui umenipata. Kwa hiyo tayari tunasema kwamba hapa tayari unamnyima mtu uhuru wa kuishi kwenye yale maeneo ambayo wewe umempangisha. Unapokubali kumpangisha mtu, kubali na kumpa uhuru wake. Sio pesa yake au kodi anayokulipa iwe ni sababu ya kumfanya kama yuko jela. Anapopanga mtu ndio maisha yake, mazingira ya kuishi, mifumo yake, wageni wake, ndugu zake, jamaa zake wanaokuja pale na familia yake, wote wanaangalia wapi? Pale alipo.
Pale anapoishi.
Yale ndiyo makazi yake aliyokuwa nayo. Na we kama umekubaliana kuipokea hiyo kodi, manake uyakubali na haya mengine uyafate. Labda vitu ambavyo tunaweza tukasema ambavyo hivi sasa napenda niviweke wazi kwa pande zote.
Hapo hapo tutakuja turudie tena.
Asante.
Saa 10:57 tumepitisha dakika 2 na tunatakiwa kuzungumza na mwakilishi. Nazungusha draw ili tupate watu watano ambao utapata shilingi 50,000 za Tanzania, na baadaye tutakuwa na draw nyingine, lakini kwa sasa tuzungumze na mwakilishi mmoja ambaye atakuwa amepata hela kati ya watu hawa watano.
Sababu kama bado chama kipo na tayari kina miaka mingapi?
Chama sasa hivi kina mwaka nao.
Kina mwaka na, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini bado kuna changamoto nyingi tunazishuhudia. Mimi mwenyewe pia ni mpangaji.
Ndio. Sawa.
Sema tu labda tunatofautiana madaraja ya kupanga, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Yes, lakini changamoto bado zipo. Hayo anayozungumza tunayashuhudia, vitimbwe ni vingi sana. Kwa hiyo ninyi mnafanya nini kwenye hiko chama?
Okay, sisi ni watetezi. Sisi ni watetezi pindi inapotokea mgogoro kati ya mwenye nyumba na mpangaji wake wameshindwa kuelewana, shauri lote linakuja kwenye chama. Na sisi kama chama tuna wajibu wa kuwaweka chini watu wawili hawa, tujue changamoto zinatokea kwa sababu zipi, na tukishazijua changamoto imetokea kwa sababu zipi, basi kazi yetu sisi ni kuzitatua. Shamaliza kuzitatua, mwisho wa siku wanafika mahala wanaelewana, kwa sababu kila kitu ni elimu. Kila unachokifanya hapa duniani bila elimu huwezi kufanikisha chochote.
Kila
Kila unachokifanya bila kupata elimu ya hicho unachokifanya huwezi kufanikisha.
duniani.
Na ndio maana wenye nyumba wengi wanapangisha kwa sababu ya utashi, kwamba mimi ni cha kwangu, nina maamuzi nacho muda wote. Lakini ukirudi ndani zaidi unaikuta kwamba sheria nayo pia inamwambia mwenye nyumba afate sheria za upangaji na upangishaji kwenye maeneo yale aliyokuwa nayo. Usifanye kitu bila kufata utaratibu wa kisheria. Sasa hapa inakuja sasa swala la kisheria. Tunapoingia kwenye masuala makubwa au dhima ya sheria, ndio unaikuta mtu anakuambia mimi nafuata sheria kwa nyumba yangu, mimi nimejenga mimi mwenyewe bwana, hii gharama
Na hayo maneno yanatumika sana.
hizi gharama ni za kwangu mimi, hujasaidia kubeba tofali, hujafanya ni.
Sasa
Lakini tunarudi pale pale kwamba kama ulikubali kupokea pesa ya mtu kwa sababu ya kumpangisha kwenye nyumba yako, maana yake lazima kwamba hiyo pesa haiji tu, inakuja kwa sababu kuna kitu kipo. Kile kitu kilichokuwepo, maana yake lazima nacho kifuate utaratibu. Na ndio maana leo utaratibu mwingi unakuta wakati mwingine unaweza kwa kweli tuko nyuma sana, niseme tuko nyuma vibaya mno. Nyumba yoyote ambayo unapewa kwenda kupanga pale unakuta mkataba hakuna.
hapo hapo ndio maana nilikuwa nataka nikwambie kwamba umesema ni lazima mwenye nyumba anayepangishwa na anayepangisha waishi kwenye matakwa ya mkataba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna ambaye amepanga hata mkataba hana, na yeye mwisho wa mwezi analipa tu, yani anajua baada ya miezi 6 mimi nalipa, ila ukimuuliza mkataba upo hajui.
Ni kweli. Ndio.
Hiyo ni moja. Na kuna ambaye mkataba amepewa, lakini tukimuuliza masharti ya mkataba yanasemaje, Na huyu mwenye nyumba pia tukimuuliza masharti ya mkataba ambayo umeandika yanasemaje, ni wachache sana ambao wanafahamu.
Ndio. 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 Ndio.
So kwenye tatizo kama hilo linaloanzia huko mwanzo tunafanyaje?
Sasa ndio. Sasa tabia tuliyokuwa nayo kutokana na utashi, maana huo ni utashi. Tabia tulionayo pale unapomuona mpangaji kaja, kwa sababu na wewe una shida. Maana kila mtu ana shida zake. Kupanga na uhitaji na kupangisha nako ni uhitaji vile vile. Sasa unapomuona mtu kaja, unaweza ukamtuma rafiki yako, bwana, hivi nani aliyewahi kupanga? Hebu nenda kachukue mkataba pale uniletee. Mkataba unaletwa kwenye kopi labda. Mtu hata mwenye nyumba naye pia andika hajausoma. Anampa yule bwana kwamba wewe bwana wewe nisainie tu hapa tumalizane. Lakini mwisho wa siku unakuta sasa kwenye swala hili la mkataba kuna vitu vinakuja kujitokeza. Maana kuna mkataba wa kulipana, lakini kuna masuala mengine ambayo yako kwenye nyumba ambayo unafikia wewe. Kwa mfano, kwenye nyumba unakutana na swala la umeme, kwenye nyumba unakutana na swala la maji, kwenye nyumba unakutana na swala la takataka, kwenye nyumba unakutana na swala unaambiwa bana, hili kalo limeziba.
Taka.
Masuala ya ulinzi sijui.
Kwenye nyumba unakutana na masuala ya ulinzi, ulinzi shirikishi.
Ulinzi shirikisho sijui nini.
Kwenye nyumba unakutana na swala unaambiwa bana, nyumbani kwangu mimi ikifika mpaka saa 3 haruhusi mtu mwingine tena yote kuingia humu ndani mwangu. Geti nimefunga au siruhusu mtu mwingine kuingia humu.
Mimi niwe wa mwisho
Sasa hizi ni changamoto nyingi. Mwingine unamkuta na familia nzuri tu, anaambiwa wewe na familia yako, watoto wako wasicheze nje yangu. Yaani kwenye ule uwanja watoto wako nisiwaone. Kama wanacheza wacheze humo ndani mwako. Sijui umenipata. Kwa hiyo tayari tunasema kwamba hapa tayari unamnyima mtu uhuru wa kuishi kwenye yale maeneo ambayo wewe umempangisha. Unapokubali kumpangisha mtu, kubali na kumpa uhuru wake. Sio pesa yake au kodi anayokulipa iwe ni sababu ya kumfanya kama yuko jela. Anapopanga mtu ndio maisha yake, mazingira ya kuishi, mifumo yake, wageni wake, ndugu zake, jamaa zake wanaokuja pale na familia yake, wote wanaangalia wapi? Pale alipo.
pale anapoishi.
Yale ndiyo makazi yake aliyokuwa nayo. Na we kama umekubaliana kuipokea hiyo kodi, manake uyakubali na haya mengine uyafate. Labda vitu ambavyo tunaweza tukasema ambavyo hivi sasa napenda niviweke wazi kwa pande zote.
Hapo hapo tutakuja turudie tena.
Asante.
Saa 10:57 tumepitisha dakika 2 na tunatakiwa kuzungumza na mwakilishi. Nazungusha draw ili tupate watu watano ambao utapata shilingi 50,000 za Kitanzania, na baadaye tutakuwa na draw nyingine, lakini kwa sasa tuzungumze na mwakilishi mmoja ambaye atakuwa amepata hela kati ya watu hawa watano.